Tunawawezesha wajasiriamali wadogo wadogo, yani wanapewa mikopo kidogo, wengine wanaanza na 50,000, yani wale wa kawaida kabisa, kina mama wanauza mboga au vijana wanauza karanga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na wao tunawasaidia. Na leo
Nitumie mfano huu kwa yoyote ambaye utakuwa kiongozi mahali popote. Nitumie mfano huu walichokizungumza hapo kiongozi wetu na mbunge wetu Dr. Tulia Ackson Mwansasu kwa habari aliyokuwa anazungumzia kwa habari ya kusaidia watu, kwamba amekuwa akiwasaidia watu kwa namna mbalimbali, akiwapa mikopo, akiwapa pikipiki, akiwapa mitaji, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine ni wema, ni jambo jema kulifanya. Lakini mimi nizungumze jambo moja tu hapa kwa kusaidia mtu yoyote unayeweza kuwa kiongozi mahali popote, kwamba wananchi ama mtu yoyote ule, mwananchi kwa sehemu kubwa huwaga hawana shida ya fedha. Yaani wananchi hawana shida ya mikopo wala fedha. Tatizo lao kubwa sio kwamba hawana fedha, sio kwamba hawana mikopo. Wananchi tungewatengenezea namna nzuri, mazingira bora ya kufanya kazi, kwa maana kwamba tukapunguza kodi, lakini pia bei za bidhaa zikawa ni rafiki. Labda kwa mfano bei za mbolea, kama ni kwa wakulima, bei za mbolea zikawa ni rafiki. Labda kwa wafanyabiashara, miundombinu, barabara, usafirishaji vikawa ni rafiki. Hivyo tu wananchi wanaweza wakaishi vizuri. Lakini kuwapa fedha ama kumpa mtaji ama kumpa pikipiki, yani hiyo fedha haiwezi kukaa vizuri ikiwa mazingira hayajatengenezwa. Kwa mfano, unaweza ukampa leo hii mkopo akaenda kufungua biashara, lakini ukiangalia kodi ziko juu, kodi ziko juu. Kwa hiyo huyu mtu hawezi kumudu huo mtaji, atakula tena, atarudi tena kuomba. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa mtu huwa tunampa maarifa, tunampa maarifa ya kufanya vitu, lakini pia kumtengenezea mazingira mazuri, kama ni kumtengenezea miundombinu. Na ndio maana kwa mfano kama serikali haihitaji kudili labda pengine kutoa mikopo, si hivyo vitu sio sana, itakiwa yenyewe yani ipunguze kodi, labda pengine ijenge miundombinu, ipunguze labda pembejeo kwa wakulima, wafanyabiashara, labda pengine nauli, labda pengine mafuta yawe chini. Umeona hivi vitu watu wawe wanasafirisha kwa bei ndogo. Kwa hiyo kiuhalisia tutapunguza uhitaji. Uhitaji wa watu unatokana na kwamba miundombinu mibovu, lakini pia jambo lingine unakuta labda pengine hawa watu hawezi kulipa kodi. Utampa bodaboda atakamatwa huko, atalipa faini, faini zenyewe hazilipiki. Umeona? Kwa mimi natoa tu ushauri kwa yoyote utakayekuwa kiongozi. Hapa sizungumzi tu kwa kiongozi wetu labda mbunge wetu Dr. Tulia Ackson. Hapana. Kila anachokifanya kwa habari ya kuwapa watu mitaji, kuwapa watu labda pikipiki, kuwapa nini, ni jambo jema, lakini tungeenda extra, yani tufikiri kwa mapana zaidi kwamba mwanadamu hahitaji fedha, kwa sababu ukimpa fedha huyu atazitumia, anarudi kuomba tena. Kwa ningependa tungemfanyia kitu ambacho walau kinaweza kikamrahisishia kazi, kikamrahisishia akawa na maisha endelevu, asije kukuomba tena. Na ndio maana wakati mwingine hata mtu tu labda pengine anajifunza ni ufundi, ama mtu akimwajiri mtu kwenye kazi, kwa sehemu kubwa huwa anapenda kumpa ujuzi. Fedha sio kipaumbele sana, yani fedha sijui mikopo, kwa sababu mwisho wa siku hao watu wanarudi kuomba tena. Kwa kumpa mtu fedha sio kumaliza tatizo. Kumaliza tatizo ni kutengeneza mazingira rafiki, mazingira rahisi ya mtu huyo kusurvive bila kukuomba tena. Kwa hiyo mimi ni ushauri wangu tu huo kwa kila alichokisema Dr. Tulia Ackson. Na kuwekea hapo kitakuwa mwanzoni, na bila shaka utakisikia, utakisikiliza, utajua kile alichokizungumza kwamba anajaribu kutoa mikopo, anajaribu kuwasaidia watu. Lakini mimi naamini kabisa mtu hahitaji fedha, shida yake sio mtaji. Nakwambia shida yake sio mtaji, kwa sababu Ingekuwa ni mtaji kwetu, wengi washapewa mitaji, wanapewa mitaji, lakini wanakutana na TRA, wanakutana na jiji. Sio kwamba kodi tusilipe, ila kodi sio rafiki. Umeona, anakutana na miundombinu mibovu. Umeona, kwa tungetengeneza hivyo vitu, maisha yangekuwa rahisi kabisa. Basi yoyote utakayekuwa kiongozi, naamini hicho kitu kinaweza kikakusaidia popote ulipo. Neema ya Kristo iwe nasi sote, amen.